Kupitia akaunti ya mwanae Princess Tiffah, Zari The Bosslady aliweka video hii hapa ya Tiffah akiwa anafurahia juisi yake vizuri kabisa, na caption ambayo ameandikiwa ni "I love her lots, no longer love her $5." Sijui alikuwa anamaanisha nini hapa. Kama ambavyo unajua kwamba hii akaunti ya Princess Tiffah ambaye anaimanage ni mama yake Zari. Zari ndio huwa anaandika na kuweka picha. Miongoni mwa watu ambao wamecomment ni dada mmoja anaitwa Bernard Veronica ambaye amemwambia Zari, "Zari, mpe nafasi Baba T aje kuona wanae, msamehe 7 mara 70, na yeye ni binadamu, walikosea Mama T, ukisamehe baraka nyingi kwa Mungu." Amemsihi kwa lugha ya kuomba sana hapa, na Zari akamjibu akimwambia, "Kuna aliyemkataza ama it's his ego, enjoy holidays." Jibu konki hilo. Kwa hiyo hapa Zari ambacho amekimaanisha katika jibu hili ni kwamba hakuna kikwazo chochote kwa Diamond Platnumz kwenda kuwasalimia wanae South Africa. Ni yeye mwenyewe atakiamua anytime anaweza kwenda na anakaribishwa kabisa kwa sababu ni wanae. Lakini Zari ambacho anakisema hapa ni kwamba ego ndio inayomfanya Diamond Platnumz asiweze kwenda kusalimia wanae. Na ego kwa tafsiri hapa wanasema a person's sense of self-esteem or self-importance, ni kama kujisikia hivi ama kiburi, kutojali, kujiona kwamba wewe uko juu zaidi, unaona. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho anaamini Zari kwamba kinachomfanya Diamond asiende kumsalimia Tiffah na Nillan ni kwa sababu ya ego yake. Katika interview lakini Diamond yeye alieleza pia huko nyuma kwamba kuna namna Zari ametengeneza mazingira ambayo yanamfanya na kuwa ngumu sana kwake kwenda kuwasalimia watoto wake, lakini pia amezuia hata kuwa ruhusu watoto wake waje Tanzania kumsalimia. Kwa hiyo kuna mvutano hapo, kila mmoja anavuta kwake, kila mmoja anamlaumu mwenzake, lakini ukweli wanaujua wao. Zari anasema Diamond ana ego. Huyu Diamond vile vile naye anamuelezea Zari ni mtu mwenye kiburi na kama amempigia block fulani hivi ya kulink na watoto wake. Lakini ndio hivyo, bila shaka kuna siku watamaliza, kwa sababu mwisho wa siku inabidi wawe hivyo na amani kwa ajili ya watoto wao. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.